Ndugu zangu wa Tanzania mahali popote mlipo na watazamaji wote kwa ujumla, hamjambo. Karibu ili niendelee kukufahamisha matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Siku ya leo ni siku ya Jumatatu tarehe 9 asubuhi ya leo. Naomba kukufahamisha kwamba kuna habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Na sasa hivi hakukaliki Tanzania baada ya habari nzito kuhusu kiongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu imeweza kuachiliwa asubuhi ya leo. Habari hii inasema nini? Tundu Lissu amekuwa akizuiliwa gerezani kule Ukonga kwa miezi 9 sasa kwa kosa la uhaini, na aliweza kuwekelewa uhaini kwa sababu ya kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Naomba nikaweze kusoma barua hii ambayo tumeweza kutumiwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea haswa kwa Tundu Lissu asubuhi ya leo. Chama cha Chadema kimeweza kutoa taarifa kwa umma huku wakisema hivi: Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinawataarifu wananchi, wanachama, wafuasi wa chama, jumuiya ya kimataifa pamoja na umma kwa ujumla kwamba kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu inayojulikana kama Criminal Session Case number 1965 2025 imepangwa kuendelea kusikilizwa kuanzia kesho tarehe 9. Sasa walikuwa wametutumia hii habari jana, 9 ni leo Februari 2026 katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Mahakama inapanga kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo kwa mfululizo kuanzia tarehe 9 Februari 2026 hadi tarehe 6 Machi 2026. Kesi hii inasikilizwa na jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ambao ni Mheshimiwa Jaji Ndunguru, Mheshimiwa Jaji J Karayemaha na Mheshimiwa Jaji Kiwonde. Kwa sasa kesi ipo katika hatua ya usikilizwaji wa mashahidi wa upande wa jamhuri ambapo ushahidi unaendelea kutolewa kwa kina na kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Chama kinatoa wito kwa wanachama, wafuasi, wananchi wote na jumuiya ya kimataifa kufuatilia mwenendo wa kesi hii. Kesi hii ni taswira muhimu ya demokrasia na haki nchini Tanzania. Imetolewa Jumapili tarehe 8 Februari 2026 kupitia Brenda Rupia ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Kabla hatujaendelea kuzama kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Sasa maskini Tundu Lissu ambaye aliweza kuzuiliwa kwa madai ya kosa la uhaini, kesi yake imeanza rasmi asubuhi ya leo siku ya Jumatatu na itazidi kuendelea na mashahidi watakuwa wanafika mahakamani ili kutoa ushahidi wao. Tundu Lissu tangu azuiliwe ni miezi 9 ambayo imekamilika. Haki bado haijapatikana kwa Tundu Lissu baada ya yeye kusukumwa gerezani. Ikumbukwe ya kwamba Tundu Lissu yuko na ufuasi mkubwa haswa katika sekta ya siasa. Yuko na umaarufu mkubwa haswa katika sekta ya siasa. Lakini serikali iliyopo mamlakani ikiongozwa na Samia Suluhu Hassan iliamua kumsukuma gerezani ili asije akawania kiti cha urais katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2025 Oktoba 29, jambo ambalo liliweza kuzuia Chadema kuwania kiti cha urais Kwa sababu aliweza kuzuiliwa. Ikumbukwe ya kwamba kulingana na sheria za Tanzania mwaka 1977, yeyote ambaye atapatikana na kosa la uhaini anaenda kufunguliwa ama anaenda kupitishiwa kwamba ni kifo, kwa sababu hamna dhamana kwa uhaini haswa katika nchi ya Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba Tundu Lissu kuna wakati aliweza kufiatuliwa risasi 16. Ni mtu ambaye anastahili kupokezwa matibabu ya kila wakati, na hata bunge la Ulaya liliweza kuamrisha serikali ya Tanzania kupitia Samia Suluhu Hassan kumwachilia huru Tundu Lissu na wote ambao waliweza kukamatwa kwa sababu ya siasa na waweze kukabidhiwa huduma za matibabu na aweze kuruhusiwa kuonana na familia yake pasipokuwa na kizuizi chochote, ila tu aweze kuachiliwa. Lakini serikali ya Tanzania ambayo ni ya Samia Suluhu Hassan iliweza kukataa kumwachilia huru Tundu Lissu. Sasa habari ambazo zimetufikia ni kwamba kesi yake inaanza leo rasmi katika mahakama, na kesi hiyo inaenda kusikilizwa kupitia majaji watatu ambao tumesoma kupitia barua hiyo ambayo imeweza kuachiliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania. Tutakuwa tunafuatilia kwa kina ili tuweze kuelewa ni kipi ambacho kinaenda kuamuliwa baada ya kesi hii kukamilika. Lakini kufungwa kwa Tundu Lissu ni siasa ambazo ziliweza kusababisha yeye kusukumwa gerezani, lakini pasipokuwa na ushahidi wa kutosha kuhusiana na uhaini, Tundu Lissu anaenda kuachiliwa huru. Ikumbukwe Tundu Lissu kile ambacho alikwisha sema yeye mwenyewe, no reforms no elections, yani alikuwa anataka mabadiliko yaweze kushuhudiwa haswa katika tume ile ambayo inasimamia uchaguzi, jambo ambalo liliweza kusababisha yeye kusukumwa gerezani, na kufikia sasa hamna uwazi, hamna demokrasia ambayo imeonekana kwa Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa chama cha Chadema. Na hata John Heche ambaye ni msaidizi ama naibu mwenyekiti katika chama cha Chadema alitangaza kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, Tundu Lissu hawezi kupitishwa katika njia ambazo hazieleweki. Lazima haki iweze kutendeka na wao hawawezi kunyamaza wakiona Tundu Lissu akiteswa akiwa gerezani. Tutakuwa tunawaletea habari hizi zote pindi tu tunapoendelea kuzipokea katika meza yetu ya habari. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kueleza yale ambayo yanaendelea sasa hivi kutoka Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.